Kwa majina naitwa Ramadhani Mohamed Mdimi, ni mfugaji wa kuku kutoka kijiji cha Ilongero, kata ya Ilongero, Singida Vijijini. Kuku hawa mimi nimeanza kuwafuga tangia 2000 na miaka kama 10. Kuangalia wazazi wangu walikuwa wafuga kienyeji sana, mimi nikawa nimebadilika, nikajenga banda kama haya, nikawa nafuga kisasa na chanjo nazingatia. Nashukuru halmashauri wametambua na kuona mimi ni mfugaji bora, ndio maana wakaamua kunileta huku. Wale walioko nje huko na nje na Singida, Dodoma, tunawakaribisha kwenye Nane Nane, tunafanya biashara. Kuku hawa nilikuwa na kuku labda 50 nimeuza, waliobaki ni wachache kama mnavyowaona hapa. Kuku kama 16 ndio wamebaki, nimeuza kanga na bata. Kwa hiyo karibuni kwenye ufugaji. Nawashukuru wananchi wa Dodoma wamejitokeza kwa wingi. Tumetoa elimu ya kutosha, tumetoa elimu kwa watu kama zaidi ya 400 wakiwa wanapata elimu ya ufugaji wa kuku. Wengine wameyapenda mabanda yetu haya, wanataka mafundi wa kuwajengea, mafundi tupo. Japo tutatoka Singida, tutawafanyia kwa bei ambayo ina nafuu. Kwa hiyo karibuni sana kwa ufugaji wa kuku watu wa Dodoma, mlioko nje ya Dodoma, ndani ya Dodoma, tunawakaribisha kwenye Nane Nane. Mambo yamekuwa mazuri kweli kweli huko.
Kwa majina naitwa Hashimu Mohamed, nimetokea Singida DC. Nimekuja katika maonyesho ya Nane Nane. Ndo mara yangu ya kwanza kushiriki katika maonyesho ya Nane Nane mwaka huu 2025. Labda kufika kwangu hapa nimejifunza vitu vingi, na kilichonileta hapa nimekuja na dume wangu huyu hapa na ndama zake hizi hapa, ambaye watu wengi wamefika kutembelea kwenye hili banda langu hapa kuchukua elimu kuhusu ufugaji na kunihoji vitu vingi. Labda kwa kifupi, ningependa kwamba kuwakaribisha watu wengine ambaye hawajafika hapa kupata elimu kuhusu ufugaji. Kwa kweli ufugaji unalipa, sio usome sana ndio wajipate, ukipata elimu ndio ujue labda utapata hela. Hapana, hata ufugaji pia unaweza ukakusaidia kwenye mambo mengine. Mimi hawa ng'ombe ndio ninayowategemea katika maisha yangu. Hapa nimekuja na madume, yule hapa nauza milioni 12 kwa mbegu, na ndama zake hawa hapa nikuja, wengine nimeshauza wamebaki watatu, na mmoja hapa nimeshauza ambaye nimepewa bei moja, ninauza kwa shilingi milioni 2,500,000. Na mimi napatikana Singida, karibuni sana. Namshukuru sana Mungu, pia nashukuru sana viongozi wangu waliweza kunitembelea katika kata yetu na kunipa hamasa kufika huku, kwa sababu mimi nilikuwa bado sijawahi kufika, na mimi nimefika hapa, nimejifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Kwa wale ambao hawajafika, naomba karibuni mfike ili tupeane taarifa kuhusu ufugaji.